Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu wote watazamaji wa video hii. Leo nataka nikuelekeze hiki kitu ambacho wengi hamkifahamu. Kama wewe ni mmoja ambaye mwenye tabia hii, basi usiifanye, kwa sababu watu wabaya hutumia fursa hii kwa ajili ya kuiba nyota zenu. Hivyo basi, leo nawaonyesha namna watu wabaya wanavyoiba nyota zenu. Ukiwa unashuka katika njia ambazo zenye miti miti kama hivi, epuka sana kushika miti humu kwa ajili ya kujizuia ili uweze kushika, kwa sababu ukiwa unapendelea kushika, watu wabaya ambao hawapendi maendeleo ya mtu, ambao wanapenda ya kwao tu yaende, hao watu hutumia njia hii kuweza kuiba nyota za watu. Kwa mfano, tunaona huu mti. Tazameni huu mti vizuri jinsi ulivyomeguliwa hapa. Huu mti ukiuangalia sio mti wa dawa, lakini ni mti ambao mtu yoyote akipita eneo hili lazima aushike mti huu kwa ajili ya kujishikilizia asiweze kudondoka. Kwa hiyo, kwa mantiki hiyo, watu wabaya, kwa sababu mti kila mtu ataushika, basi watu wabaya wanatumia mti huu kutoa haya magome na kwenda kuwafanyia kazi zao, kazi za kuiba nyota. Kwa hiyo wewe ambao umeshika hapa, basi nyota yako ataitumia katika masuala yake ya kutafutia riziki. Kwa hiyo niwaombe sana, musipendelee kushika miti iliyokoko njiani. Hii itapelekea, ndio maana utakuta mambo yako hayaendi, biashara haziendi. Wengi mkienda kwa wataalamu ambao nyota hazipo, nyota zimeibiwa, nyota zimefifia, nyota zinatumika na watu kwa sababu ya vitu kama hivi. Hii ni sehemu mashuhuri ambayo mtu yoyote ukipita, kwa sababu kama utapita vibaya unaweza ukadondoka maeneo haya. Kama utapita vibaya unaweza ukadondoka. Lazima utajishikilia. Kwa hiyo jitahidi usiwe unashika, kwa sababu kama hivi muona watu wanagonyoa magome haya. Wanatoa magome haya. Wanajua hapa lazima mtu afanyaje, atashika. Mfano kaangalia hapa pazuri, lakini hapa pana kama uchafu uchafu hivi, ambapo kwamba kila mtu lazima atashika hapa. Kwa hiyo mtu akija akatoa magome haya, kuna mambo wanaenda wanafanyia, ndipo wanachukua nyota zako wewe na kuzitumia katika kazi zao. Wapenzi watazamaji wa video hii, natumai kwamba mumeelewa kitu ambacho nimeonyesha hapa. Basi musiwe na tabia hiyo. Musiwe na tabia ya kushikashika miti kama hivi. Hiyo sio tabia nzuri, itapelekea kusababisha matatizo makubwa sana katika upande mzima wa riziki na mambo yako. Basi kama umeiona video hii na imekusaidia, basi subscribe katika channel yangu, like pia share kwa watu wengine ili waweze kujifunza zaidi, ili wasipitie matatizo mengine. Kama una swali lolote, kama una jambo lolote, basi unaweza uka comment hapo nikaweza kukusaidia. Asante.